Timu ya KVZ, kikosi cha Volunteer Zanzibar, wakiwa wapo katika maeneo ambayo yanahatarisha usalama wao kwa msimu wa kwanza, lakini mikono inakwenda kugongwa kuashiria mambo ni fair play, na timu ya Dulla Boys nao wako tayari kwenda kusafiri pamoja nasi kwa dakika 90. Wamesimama vizuri kabisa vijana ajuadi hawa. Benchi la ufundi kwa upande wa timu ya Dulla Boys Abdul Mutik Haji. Benchi la ufundi kwa upande wa timu ya KVZ ambalo linaongozwa na Amri Saidi Juma Sam. Naam, kipenga kimeshapigwa na hiki ni kiashiria kuanza kwa nusu ya kwanza. Imekuwa pasi na Muharram, imefika hiyo Michael Joseph Goodlove amekaa vizuri kabisa. Imeingizwa moja ndani kule, Michael Joseph Goodlove, nafasi nzuri kabisa ile pale. Haya, mwamuzi anasema ni bao la kwanza. Ilipigwa kona, pakawa na papatu papatu, wachezaji wa timu ya Dulla Boys wakabaki tu wanashangaa shangaa hivi kana kwamba mwamuzi atakwenda kuamua ni madhambi, lakini mwamuzi amesema mpira uwekwe kati. 1-0, 1-0, KVZ 1, KVZ 1,
Dakika ya pili timu ya KVZ wanapata bao la kuongoza lililofungwa na mchezaji aliyevaa jezi nambari 10 Said Salim Said.
Dulla Boys 0. Angalia mpira huo ulipigwa kukawa na papatu papatu na ikawa nafasi ya wazi kabisa. Said Salim Said kaongeza mpira kwenye kimia. 1-0, dakika za mapema kabisa, na kama vile hakuridhishwa, pigwa mpira lakini umekuwa ovyo. Kado na kabumbu, Kado amechopu tamu ile. Malik Hilali Dachi amejaribu kupaa juu ya anga, lakini shughuli imekataliwa ile. Malik Hilali amejaribu kuweka pasi. Haya, nafasi Hassan, ingizo cross moja tu, Mohamed Kado pangua mlinda mlango kona, anajiweka sawa sawa, ingizo cross ile kataa, lakini dakika ya 14 kipindi cha kwanza, ingizo cross tamu kweli kweli, pigwa acrobatic kick, lakini Salum Gado umetaka kupaka paka mate, mpira umekubali, ingizwa cross chini chini ile, nafasi nzuri, Rashid babatiza kona kona, ingizwa kona ndani ile, imekataliwa, ingizwa cross ile, Mohamed Kado naondoshwa juu juu, mepindwa mtu kakubali, kisha kutenda madhambi, na mwamuzi anaingia mfukoni anakwenda kutoa kadi ya njano mapema tu katika difriza. Hassan yeye ambaye ametokea timu Black Sellers, ingizwa mchuzi huo, mchuzi wa nazi umefika. Mohamed Omar Kado, Kado nafasi nzuri, Hassan Musa mgeni anakwenda ku level scoreboard, mambo yanasomeka 1-1. Iliko pasi nzuri na Omar Kado, angalia pasi ya semi volley ile, ikawa ni nafasi nzuri tamu hii, hapakuwa na shaka uwezo wa Hassan
Dakika 26 timu ya Dulla Boys inasawazisha bao lililofungwa na mchezaji aliyevaa jezi nambari 9 Hassan Musa Mgeni.
kuweza kuyafanya mambo asomeke 1-1. Dulla Boys 1, KVZ 1. Dakika za mapema, dakika ya 26. Rashid Isaac, Rashid wa pili ametendewa madhambi, mwamuzi ameiona. Na Rashid Isaac ni mchezaji ambaye ana kasi nzuri. Michael Joseph, Mohamed Yahya amesusa ile, Salum Gado, Malik Hilali bado yuko nayo, Kabumbu ameuficha ficha mpira kwake Hassan, imebanwa kwenye njia ile. Hassan Ali anapewa kadi ya njano na imekuwa moja tu. Ali Michael Joseph Michael, shuti lake limekosa, tupo juu. Malik Hilali Dachi, nafasi nzuri kabisa. Omar Kado amefungua. Haya, Omar Kado katika eneo zuri. Kado, Kado, Omar Kado, nafasi hiyo, mpira na ambao ameshaotea. Ameingia ndani kule, Sadru, nafasi nzuri. Haya, Mwenye akamlinda mlango, kifinyo kibaya. Pasi tamu ile. Salum Gado imeingizwa mkungu bobo, mchuzi wa nazi huu, nafasi nzuri ile pale, amekosa mpira. Michael Joseph Godlove aliingia mzima mzima. Dakika 45 za kwanza amezitamatisha katika uwanja wa Amani mbashara kabisa.
Dakika 51 timu ya KVZ wanafanya mabadiliko.
Anakwenda kuchukua nafasi ya Ali Masud. Haya, nafasi nzuri, Michael Joseph Godlove ameseti ndani ile. Michael Joseph ameonao, mwamuzi anasema boli endelee. Amemtambuka mtu Malik amepenyeza nzuri hiyo. Hassan anaambiwa ameshaotea. Saidi Salima ameiacha kwa Rashid, imekataliwa, imeko ndani kule. Haya, Michael Joseph Godlove, safe safety, Tiote anatishia. Mohamed Yahya Mobanka imeacha upande wa pili, Salum Gado na Kabumbu. Salum ameingia ndani kule, nafasi hiyo kwenda mpira nje. Oh. Lakini umeshapigwa mbele. Rashid, Michael Joseph Godlove katika eneo zuri. Michael Joseph Godlove anakwenda kusema sisi tunataka kuiendeleza unbeaten yetu, hatutaki kuona tunapoteza mchezo wa aina yoyote ile. Na Michael Joseph anakwenda kuilinda rekodi ile. Ilikuwa nafasi nzuri, akaweka mpira kwenye kimia, nyavu zimetikisika, hakutaka kufanya makosa ya aina yoyote yale. 2-1, 2-1, KVZ 2, Dulla Boys 1. Ligi kuu kwa upande wa Dulla Boys imezidi kuwa, inawezekana pia wakapata uzoefu baadaye, hata akirudi mzunguko wa pili wakajiweka sawa sawa, itakuwa ameshapata somo lile. Haya, Michael Joseph Godlove ametendewa madhambi, mwamuzi ameiona, anasema
Dakika 65 timu ya KVZ wamepata bao la pili lililofungwa na mchezaji Michael Joseph Kutla alivalia jezi nambari 27.
chukua kadi ya njano Sadru, na anapewa kadi nyekundu Sadru. Tayari alishapewa kadi ya njano na amekwenda kutenda madhambi ambayo inakwenda kuigharimu timu ya Dulla Boys.
KVZ 2 Dulla Boys 1.
Anaambiwa nenda nje, sisi hatutaki kuiona sura yako hapa uwanjani. Haya, analalamika wakati makosa ni yake mwenyewe. Anaona kama mwamuzi amemuonea, kumbe ni yeye mwenyewe tu. Atolewa nje. Kwa sasa timu ya Dulla Boys watakuwa pungufu kwa mchezaji mmoja. Haya, Salum Gado, Gado, Gado sio timu kongwe. Haya, Michael Joseph Godlove ameingia ndani kule, imekataliwa. Haji Hassan Amer, muda mwingi tumekuwa tukimwona akicheza mbavu ya kushoto ile, anapewa kadi ya njano Malik Hilali Dachi. Malik Hilali Dachi anaona msimu unazidi kuwa mgumu kwa upande wao. Dola Mohamed anaingizwa cross. Dola Mohamed Mahamud Abdullah Saleh, Malik Ali Dachi ingizwa cross ile, hakuna mtu, kona imeshaingizwa cross ndani.
Mashabiki wawili watatu. Mubashid mapigwa mpira mrefu. Haya, mlinda mlango ameondosha mpira ule kiutaalam kwelikweli. Inaingizwa cross, anapewa kadi ya njano Suleiman Abdi Juma. Mwamuzi akaenda kumpoza kwa kadi ya njano, akamwambia hebu poa kidogo. Na kwa pasi Hassan Omar Kado, imesetiwa hiyo nafasi nzuri ile pale, bado ako nao, pigwa pasi imekataa. Mustafa bado, Rashid Ali ameuwini mpira. Haya, eneo zuri, Rashid amekosa utulivu. KVZ safety yote ameupaka paka rangi mpira, mambo amekuwa mengi, amepokwa. Mustafa Abdallah anakwenda kule matendo ya madhambi, mwamuzi anaingia mfukoni, anatoa kadi ya njano. Hii haikuwa na shaka, na anaambiwa njoo bwana, na anampa fair kabisa, naambiwa haya, hiyo chukua. Mabadiliko yanafanyika. Michael Joseph Godlove amekwenda nje.
Dakika 87 timu ya KVZ.
Omar Kado, oh, Kado ingizwa kona moja, imefia njiani, bado ile pango mlinda mlango wanasaka malango, ingizwa moja tena, nafasi hiyo. Haya, pigwa mpira kimepaa juu juu, imeingizwa kona, likapelekwa kombora lile, mlinda mlango alikuwa amekaa imara kweli kweli. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa timu ya Dulla Boys, anakwenda nje Malek Hilali Dachi. Haya, Dola save Tiote katika eneo zuri, Salum Gado Rashid Maunyaka mlinda mlango, mapigwa mpira juu, Rashid na Filipo. Haya, Rashid Isaac ni mtu mmoja tu, imepenyezwa nzuri hiyo. Haya, nafasi hiyo, Maulid amekosa utulivu. Kado ameingiza ndani ile, mlinda mlango ametokea, maondoshwa na safety yote, imelazimishwa tena. Haya, nafasi nzuri ile pale, na Nasir Salum Sia amezitamatisha dakika 90 za mchezo huu na kuzihalalisha alama tatu za timu ya KVZ.
Dakika 90 zimekamilika mchezo wa ligi kuu soka ya Zanzibar PBZ Premier League kati ya Dulla Boys dhidi ya KVZ. KVZ wakifanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 2-1.